Yoyote uko salama na karibu popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji wa Dream Online TV, ukiwa unafuatilia tofauti tofauti taarifa ambazo zinaendelea kujiri katika maeneo tofauti, pia kwa kuweza kukufahamisha na kukujuza kuhusiana na yale yanaendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania. Langu jina mimi naitwa Kevin Novat, mmoja kati ya wanamichezo ambao kwa kiasi kikubwa pia anapambana kuweza kufahamu ni kiasi gani cha kuweza kujuza, lakini jezi namba 4 mgongoni, miongoni mwa beki mahiri zaidi katika eneo hilo. Ikumbukwe ilikuwa ni uchaguzi wa kumpata rais wa CAF na umefanyika uchaguzi mashuhuri kabisa kwa maana ya barani Afrika, wakishiriki viongozi mbalimbali kutoka kwenye soka la hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kwa maana ya viongozi tofauti tofauti ambao wameshiriki. Lakini moja kati ya watu walioshiriki ni pamoja na CEO wa mabingwa watetezi wa VPL, namzungumzia Barbara Gonzalez, lakini pia wawakilishi pekee wa nchini Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Barbara Gonzalez ameshiriki uchaguzi huo ama mchakato mzima uchaguzi uliofanyika na kumpata rais wa shirikisho hilo mpya ambaye pia ni mmiliki wa zamani wa Mamelodi Sundowns na sasa amekaimisha ama amempa mtoto wake ama ameweza kumpa nafasi hiyo mwanaye ama kijana wake kuweza kushika urais wa klabu hiyo, na sasa yeye ndo rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Sasa miongoni mwa watu ambao Barbara amekutana nao ni pamoja na rais wa shirikisho la soka ulimwenguni Gianni Infantino. Anazungumzia FIFA ambako ameposti na kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii Barbara, ulikuwa ni wasaa mzuri sana kukutana na rais wa FIFA Gianni Infantino pembezoni mwa mkutano wa CAF Election 2021, maandalizi ya kwanza Africa Super League ambayo pia inashirikisha vilabu 20 yanaendelea. Tunatarajia kwamba Simba Sports Club itashiriki hivi karibuni. It was great catching with President Gianni Infantino. Hayo ni miongoni mwa yale yaliyotokea, lakini pia amekutana na rais mpya wa shirikisho la soka barani Afrika, anazungumzia CAF, na amempongeza. Hongera sana rafiki yangu Patrice Motsepe kwa kuchaguliwa kuwa rais wa CAF. Tutegemee uongozi kwenye maono ambao pia utaleta mabadiliko kwenye bara zima la Afrika. Sasa tunajua kwamba soka la Afrika halitakuwa kama lilivyokuwa awali. Hongera sana Patrice, ambaye ndiye aliyempongeza kwa hicho ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia amekutana na nyama mkali, namzungumzia Eto'o Samuel, ambako ameandika naomba umtag one of the greatest African football player of all the time, also the only player to win back-to-back trebles with two different clubs, ambako aliweza kufunga magoli 427, La Liga mara tatu, Champions League mara tatu, Serie A mara mbili, Africa Club of Nations mara mbili, Olympic Gold mara moja. Na hiyo ni moja kati ya records ambazo Barbara amejaribu kuweza kukumbusha kidogo hapo na kuweza kuonesha kwa kiasi gani pia alivyokutana na watu maarufu. Lakini CAF ipo kwenye mchakato wa kuanzisha African Super Cup ya timu 20. Klabu inapaswa pia kuweza kuchangia Tanzania shilling bilioni 46 kila mwaka kwa miaka 5. Chanzo ni Nuhu Adams ambaye yeye ametujuza ligi hiyo pia haina kushuka daraja. CEO wa Simba Barbara Gonzalez amesema wanaangalia uwezekano wa wao kuweza kushiriki kama ambavyo nimepitisha hapo. Balaa hili kwa kweli, kama Simba itaingia kwenye mashindano kama haya, kweli hizo data za Nuhu Adams ni za kweli, basi Simba itakuwa imejiwekea pia daraja kubwa sana katika historia ya uwekezaji wa soka barani Afrika. Nimemuuliza huyu Nuhu Adams mara kumi kumi kuhusu data kama hizi ni kweli, amesema ndio habari za mjini zinavyosema. Lakini mara tu baada ya kuchaguliwa kwa rais wa CAF kwa maana ya Patrice, amemteua mwanae Tifom kuchukua nafasi ya mikoba yake ya urais wa Mamelodi Sundowns. Na haya ndo ama hiyo ndo faida kubwa ya kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa katika wakati mzima huo. Lakini plans are already underway for the African Super Cup League with 20 permanent football club across the continent, with each club contributing under US dollar ambazo zitakuwa ni milioni zaidi ya 20, ambako annual over 5 years to be able to participate kwa miaka zaidi ya 5. Kwa hiyo utaona ni zaidi kama ya itakuwa ni zaidi kama ya 2M per year at the serious issues. Lakini kuhusiana na uhalisia wa hicho ambacho kimeendelea kuchukua nafasi, utakuwa unakubaliana nami kwamba ni level kubwa sana hizi Simba ambazo watakuwa wameweza kuzifikia. Hiyo shilingi bilioni 46 ni kiasi ambacho zamani rais wa FIFA alitangaza kama kiwango cha kuwekeza ili upate nafasi ya kushiriki mashindano haya ya Africa Super Cup. Je, sasa ni shilingi ngapi unapaswa pia kuwekeza? Tutakujuza moja kwa moja. Tuendelea kufuatia taarifa zetu mbalimbali, pia nitakuja kukujuza hapa kwa kiasi gani ni kitu gani pia ambacho kimeweza kuwepo katika mjadala huo mkubwa, na mwisho wa siku pia kuweza kupata uhakika na taarifa mbalimbali kuhusiana na yale ambayo yataendelea kuchukua nafasi na kuwa kwenye mjadala mkubwa wa habari zetu mbalimbali ambazo tutaendelea kukujuza kupitia hapa moja kwa moja. Nazungumzia Dream Online TV. Hizi taarifa nitakujuza kwa undani zaidi tu pale ambako kuna baadhi ya mambo nitaconfirm na kuweza kujua haya mashindano Simba wanayashiriki kwa kiasi gani na mambo gani yatakavyokuwa. Na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez mwenyewe alikuwa ama amekutana na rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino, na huku ilikuwa ni jijini Rabat, Morocco, ambako pia ulifanyika uchaguzi wa shirikisho la soka barani Afrika. Simba pia tuseme wameingia kwenye mambo makubwa, na haya ndio mambo ambayo yanatakiwa klabu iweze kujivunia kuwa na viongozi ambao wanakutana na watu wa ngazi za juu kwenye maeneo tofauti tofauti. Niseme hongera sana Barbara Gonzalez, CEO. Inawezekana ni CEO wa kwanza ku interact na kuweza kuwa katika level kubwa kulinganisha na kile ambacho unaweza ukasema kimekuwa kwenye wakati mzuri zaidi pia wa kutazama ni kwa kiasi gani klabu kama Simba imekuwa kwenye nyakati bora kabisa za kuweza kusukuma gurudumu hili la soka barani Afrika kutoka Tanzania kwenda duniani kote kwa ujumla. Kutana na rais wa FIFA Gianni Infantino, kutana na rais mpya wa CAF, lakini pia unakutana na viongozi wengine tofauti tofauti kama nilivyokujuza. Pia amekutana na Samuel Eto'o Fils, mmoja kati ya wachezaji mashuhuri kabisa ulimwenguni ambao walishai kufanya vizuri, na utakubaliana nami kwamba ni wakati mzuri sana pia kwa klabu kama Simba kuweza kufanya moja ya mageuzi makubwa pia kwa maana ya kuingia kwenye moja ya race kubwa ya kukutana, lakini pia kuinteract na viongozi tofauti tofauti, na hii inaongeza kitu kwa maana ya nyakati, lakini pia ni kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kwenye mwelekeo na kuingia kwenye data tofauti tofauti, lakini pia kujua ni nyakati gani baadhi ya mambo pia kwa maana yanavyoendelea, lakini pia kuwa kwenye wakati mzuri wa kuona baadhi ya maendeleo ya soka yanayopatikana kuendana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwenye uwezekano mkubwa wa yale ambayo kila mmoja wetu anatamani kuweza kuyashuhudia. Kwa maana Tanzania tunatamani kuweza kuwa na timu ambazo pia zina utofauti kimaendeleo, lakini pia zina maendeleo ambayo ni ya haraka zaidi kuendana na mabadiliko duniani yalivyo. Lakini barani Afrika ziko baadhi ya timu mbalimbali pia zinazotushinda sana, zikiwemo Al Ahly pale nchini Misri. Uwekezaji wao pia ukitazama ni mambo ambayo ukiangalia unaona kabisa ni timu ambazo ziliamini kwenye soka muda mrefu, wakawekeza nguvu na fedha, na sisi huku pia ndiko tunakoelekea kwa kuangalia kile ambacho kwa kiasi kikubwa tunakishuhudia kwenye ulimwengu wa soka kwa hivi sasa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni upi, yapi kwa hichi ambacho amekifanya Barbara Gonzalez kuweza kukutana pia na rais wa FIFA kwa maana Gianni Infantino, lakini pia kukutana na rais mpya wa CAF ambaye ndio ameweza kukasimishwa na kuweza kuchaguliwa leo, lakini tayari wameshakwisha kumingu na kukutana. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani inaleta mwamko wa kuona ni kwamba Simba inaweza kuwa mbali zaidi tofauti na hii leo tunapoitazamia na mengine mbalimbali. Andikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter.